Until the standard is the only thing, the only thing, you can't get anything. Wakati Jesus amesema ati, "My body you must eat, my blood you must drink." Watu wakasema, if it will involve blood and body, Bible says many disciples left. That he turned to Peter is to tell you that it was only Peter present. And asked Peter, "Are you also going to leave?" He says, "You are my standard. Where else can I go? And you are the one with the words of life." Ni kumaanisha, on matters of the standard, I have no option. Options are enemies of a standard. Option. Options are enemies of a standard because when you have options, you lose morale to follow. Why should I follow? Unapoteza morale. Nafuata kwa nini? Kwa sababu uko na maoption mingi. Ukiona bwana yako ameanza madharau, ako na option. Bibi yako akaanza madharau, ako na option. Anasema siku utaniondokea, itakuwa na amani. Option is an enemy of pursuit. Options are enemies of pursuit. Yani ukiwahi, ushaiona, I taught here before that sometimes, and especially on matters of, what was that again I was teaching? I can't remember the subject. When I remember, I will let you know. But you understand that wakati kuna maoptions, yeah, I was teaching about paying attention. Na nikasema kwamba whatever a man focuses on, it grows. Na nikasema the easiest way to kill something is remove attention from it. You want to kill a relationship? Remove attention. Just be absent. It will die. Remove focus for it will die. But the moment you focus your energy and strength on a matter, that is what grows. Now, the reason why something cannot grow is because you are looking here today, tomorrow you are looking this side, next day you are looking this side. Yani unasema like, Pastor Moses, they're not the only pastor. He's not the only man of God. Do you know how many bishops ordained? Unajua kusema ordained umeshanitoa mimi kwa hizo bishop. How many bishops ordained with collars are in Bungoma? Options. And options is also an enemy of discipleship because when there are options, you cannot disciple a man. Ukijaribu kumfinya, ameruka next. Ukimkazia kidogo, ameruka next kwa sababu ako na options. Lakini kama hana option, you know why mzazi analeanga mtoto? Kwa sababu akikuchapa asubuhi, jioni you are coming back to that home. Anakufinya na kuchapa, jioni you are coming back to that home. So it is easier for your parent to mentor you because you'll always come back. That's why the Bible says we don't have many fathers. Until you make the man of God that you are following, that is my authority. That is my authority. Whatever he says, I don't argue. Then you will grow. But if you have to debate with him on instructions, forget growth. The word of your standard must be a final word. Papa said, I was supposed to be on KTN. He said, "Don't go. It doesn't matter how much money you are going to pay. Because I want to attain a standard." And there is no attaining a standard until a man is willing to pay the price of following. You don't follow, you don't get. You don't follow, you don't get. It is a standard. It's a standard. Pastor Frank, it's a standard. Mtoto ukimchapa leo, aruke kesho. Ameenda kwa jirani. Amesema hata wewe si babangu, ako kwa jirani. Anasema jirani ndio baba yake. Huyo sio mtoto wako. And you know, right now in the church, we have so many bastards than children. I'm sorry to say, use that very hard word. We have bastards and not sons. A son, unaweza pinch na ujue atakuwa service. Unaweza mchuna na ujue atakuwa service, ataongoza tena worship. Sasa hii kwanza watu wa vyombo huwezi cheza nao hivyo. Ayaya. Ayayaya.
Kwanza anakaanga kanisa, but not Doris. But anakaanga kanisa akisema, na pastor anajua ati niliwahi nimeshapigia simu ati wananihitaji kwa hiyo kanisa ya Hope International Holy Ghost Coming Church. Hapa they give me only. Sikia, they give me only. Anamaanisha I am not okay here. Sasa ishi na Doris kama colleague. You try to raise yourself as a father. Ayaya, ashakuacha kwa mataa. Yaani baba tu ako careful na mtoto. Sijui nimwendee aje. Amekosa lakini nifanyaje ndo nimwambie amekosa? Yaani baba anakuja kuambia umekosa, anakuambia, "Hey, you are doing well, man of God." Na ukiendelea hivyo Mungu atakuinua kabisa. Yaani asipokusifu kwanza, hawezi kukemea. Yaani hiyo kukemea yake lazima ifichwe ndani ya masifa. Yaani ya kukemea, ameficha makemeo ndani ya masifa. Sasa unaangalia, what is Papa trying to say? If I told you, you are very stupid, will you say yes, sir? Ama utasema, what? Can you repeat yourself? Did I hear you well? Mtoto anaweza kupepe. Mimi kuna mmoja ashanipepeta kwa ofisi yangu hapa. Mpaka nikakaa mimi ndio member, yeye ndio pastor. Alinipepeta. Do you know why? Options. Nimeshai post moja kwamba you have no idea, if you have dealt with a man whose allegiance has changed, you don't know what betrayal is. There are people whose allegiance imechange. Na mtu akichange allegiance, amechange mpaka tabia towards you. Anasemanga, "I am going to TPC. Somebody should try my toes. Somebody should near my toes." Mimi naye hewani. A father that is afraid of rebuking you is not your father. Ukiona babako ameogopa kukukemea, ujue you are living a dangerous life. Umeandika hiyo point? A father that cannot rebuke you is not your father. It's your colleague. Baba tu ako tu. Hey, nyi watoto pia. I mean, I wish, you know, some of you who sit here in this maturity service, you are my true children. Because mnasikianga nikiwakemea hapa mko tu. Na hii maturity service inakuwanga ya watu mature. Nakukemea sana unakuja, nakukemea unakuja. Mimi nishaikuwa kanisa ingine, na hiyo kanisa nimeserve over 16 years. Na tulikuwa tunafutwanga kazi kama waimbaji. Kwanza muimbe vibaya, nawaambia, "This week we have sacked all of you. Anyone who wants to serve as a worshiper must reapply." If Bishop Fedha was here, if I tell you how many times I reapplied, because I have no option. I have no option. Sahi makanisa ni mengi. Why is there rebellion in church? Makanisa ni mengi. Unanifinya naruka. Na Mungu naye ni mwakili. Ukiruka class 4 hapa, uruke kwa Hope International Grace Holy Ghost Coming Ministry, class 4. Jumping church is not jumping class. You can jump church, but not class. Nature will conspire to bring you to class 4. Mpaka watakuandikia promoted. Nyinyi mnajua wale wazee kama mimi wenye mko hapa. Before uende class ingine, until you have a word promoted, you have no business going to the next class. Ukienda next school, they ask you, "Give us the report of the previous school." I was in class 4. Wameandika hapo repeat. So kuna watu unaweza jump, lakini report card yake inasema nini? Repeat. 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 Nature conspires to balance your life.